Kwa majina naitwa Tito Njowela, ni afisa kilimo msaidizi halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Tupo kwenye zoezi la matumizi ya choka mazao katika mashamba ya wakulima wetu. Tumeanza sasa, ni msimu wa pili. Tumeanza msimu uliopita na msimu huu, lakini hasa zaidi tulikuwa kwenye mashamba ya majaribio kuona kwamba matumizi ya mbolea yanavyotumika yanakuwa ni matumizi makubwa. Tuone kama uwezekano wa kutumia choka mazao kwa wakulima inaweza ikarejesha udongo katika hali ya asili yake, na hii ni kuonekana kwamba udongo wetu wa Mbozi umekuwa na tindikali ya juu, umekuwa ni na asidi kubwa. Sasa ili kuweza kurejesha kutoka kwenye asidi ya juu na kuwa asidi angalau pH 5.5 to 7 ambayo ndo inakuwa recommended kwenye mazao mengi, tukaona matumizi ya choka mazao inaweza ikatusaidia. Tulianza msimu wa kwanza tulikuwa na mashamba ya majaribio jumla ya mashamba 43 ambayo kuna mashamba matatu tuliyatemu kama ni mashamba makubwa. Na shamba moja liko tulifanya pale shule ya msingi liko kata ya Isansa. Shamba la pili tulifanya kituo kidogo cha utafiti cha TARI Uyole ikiwa Patakli, na shamba la pili lipo kata ya Kimapimbi. Kwa jumla ya mashamba yote na mashamba madogo madogo maeneo tofauti tofauti yalikuwa mashamba 43. Kati ya mashamba yale kuna plot ambazo tulikuwa tunaweka vipimo tofauti tofauti. Kuna plot ambayo hatukuweka kabisa, ilikuwa ni zero, na kuna iliyokuwa na kilo 21, kilo 7, kilo 3.5. Lakini kwa kila plot angalau ilionyesha utofauti. Program bado inaendelea, hatujafika mwisho wa kufinalize, ila hadi sasa mwitikio wa wakulima kuhusiana na choka mazao ni mzuri, kwa sababu wameshaona yale maeneo ambayo tumeshafanya matokeo yake yakoje. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Kinacho labda kwa eneo la upatikanaji wake kwa Mbozi mpaka sasa hivi choka mazao inapatikana. Kuna wakala mmoja anaitwa Chenes Mbugi yuko Mlo, anaiuza nafikiri ya kilo 25 hivi, kilo 25 inapatikana pale. Kwa hiyo bado hujawa na mwitikio ni mkubwa kwa wakulima, lakini upatikanaji wake angalau labda tuwe na namna ya kuwashawishi mawakala ili kusudi iweze kupatikana kwenye eneo kubwa kidogo. Lakini kwa ujumla na hii ya tindikali au ukali wa udongo inatokana ama na matumizi makubwa ya mbolea za viwandani kwa wakulima wetu. Kwa hiyo tuna namna tuna, ni kuna haja ya kuendelea kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea, lakini pia na mbolea za viwandani, matumizi ya mbolea za viwandani, lakini pia na matumizi ya mbolea za asili ikiwepo na mboji ili kupunguza tindikali ya udongo. Zoezi hili la matumizi ya choka mazao tumelifanya kama halmashauri ya Mbozi kupitia ofisi ya afisa kilimo. Tumefanya kwa kushirikiana na watafiti wa kilimo TARI Uyole. Msimu wote huu tuko nao. Kwa hiyo tunatarajia zoezi hili liendelee ili tupate yale majibu ya mwisho. Lakini pia kwa wakulima wetu itapendeza wakulima wawe na tendency, wawe na uhitaji wa kuendelea kupima afya ya udongo wao, ili tujue au anajua yeye mwenyewe pia kwamba kwenye shamba lake nini kinakosekana na nini kinahitajika kwa kiwango gani. Na sisi kama maafisa ugani, hilo ndio jukumu letu la kushauri wakulima kwenye matumizi sahihi ya kile kinachokosekana, kwa sababu mkulima anaweza kawa anatumia ama mbolea kidogo ama mbolea nyingi, lakini angalau udongo wake ukiwa umeshapimwa, Itajulikana atumie mbolea ya aina gani kwa kiwango gani. Lakini pia wakulima wetu wazingatie kilimo cha kiikolojia kulingana na sasa hivi mabadiliko ya tabia ya nchi, ili aweze kuzalisha kwa tija, lazima vitu vya namna hii tuweze kuzingatia. Kwa wale wakulima ambao tulianza nao, kama nilivyokwisha kusema awali, tulianza na jumla ya mashamba ya majaribio 43. Msimu uliofuata kuna maeneo ambapo tulipata changamoto kidogo, wakulima wengine hawakuhitaji kuendelea na sisi na nini, lakini ni kwa sababu kuna wale ambao walikuwa hawajapata elimu ya kutosha. Lakini msimu huu sasa kuna uhitaji mkubwa, na kwa sababu kuna uhitaji mkubwa tunahitaji hii programu iendelee, na hii programu iweze kwenda sawa, tuweze kwenda sawa na wakulima wetu. Sisi kwa maana ya ukanda huu tuna kilimo kinaanza, upandaji unaanza mwezi Novemba, Disemba katikati. Kwa hiyo lazima tuendane na msimu. Kuna wakati ambapo tulichelewa kidogo kuanza, kwa hiyo wakulima wakawa kama baadhi ya maeneo wamekata tamaa kwamba msimu huu hatutapanda. Kwa hiyo nashauri ama natoa mapendekezo yangu kwa mradi, kama endapo tunaendelea ili kupata matokeo ya mwisho ambayo tuna uwezo sasa wa kuyasambaza eneo kubwa, kwa maana ya maeneo tunayohudumu sisi kama maafisa ugani, basi tujitahidi kufuata kalenda ya kilimo, tuende sawa na wakulima ili mazao yetu yale ya mashamba ya majaribio yaweze kwenda kwa wakati mmoja na yale ya mashamba ya wakulima. Hii inatoa hofu kwa wakulima. Wakati mwingine ukichelewa, wanaamini probably msimu huu hamtakuwepo. Sasa kipindi unataka kwenda unakuta shamba ameshaliandaa kwa matumizi mengine, hiyo kidogo ita contradiction. Kwa hiyo kwa wale wasimamizi wa mradi kwenye mambo ya facilitation na nini na nini, vitu vya namna hiyo ya material zote ziwe zina angalau zinafika kwa wakati, ili wakulima wetu wawe wanajua na programu yetu inaendelea kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo nasisitiza hilo eneo ili tuende sawa na matakwa ya wakulima. Kila mwisho wa mwezi huwa tuna vikao vya maafisa ugani. Kwa hiyo sisi kwetu hii ya upimaji wa udongo ilishakuwa ni ajenda ya kudumu. Lazima tuzungumzie wakulima wanahitaji namna gani na tunaweza tukawasaidia namna gani. Lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu, imetuwezesha tumepata vitendea kazi, kwa maana tumepata vitendea kazi, usafiri tumewezeshwa raincoat, tumewezesha gumboot, tumewezesha knapsack sprayer, tumewezesha printer, na kizuri zaidi tukawezeshwa na soil scanner ambao sasa hii ndio ilikuwa hitaji kubwa la wakulima wetu. Kwa hiyo serikali imetuwezesha, tumepata soil scanner, tumekabidhiwa tarehe 8 ya mwezi wa 8, siku ya nane nane iliyofanyika kwenye milioni Mwakangale kule Mbeya. Kwa tumepata hiyo soil scanner, kwa tunaamini tutawafikia wakulima wengi kwa muda mfupi. Kwa tuna hakika muda mfupi ujao tutakuwa na wakulima wengi watakuwa wameshajua udongo unahitaji nini, lakini pia ni huduma ambayo imesogezwa. Siku za nyuma ilikuwa ili uweze kupimia udongo wako lazima uende maabara. Maabara kwa ukanda huu ipo chuo cha utafiti iko Uyole, TARI Uyole. Lakini baada ya kupata hii soil scanner itatusaidia kuwafikia wakulima kiurahisi, na kwa sababu tunayo sisi wenyewe hapa halmashauri. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kutuwezesha kupata vifaa vya namna hiyo.